Na kwenye safu ya spoti, mashindano ya mipira mbalimbali katika shule za msingi zilizoko kaunti ndogo ya Kimilili yameendelea na kutamatika katika uwanja wa shule ya upili ya Matili, huku wanafunzi waliocheza vyema wakichaguliwa kuwakilisha eneo hilo kwa mashindano ya kaunti. Mwanahabari wetu Daniel Mulongo na mengi kutoka viwanjani.
Huku michuano katika mashindano ya mechi za kaunti zikitarajiwa kuandaliwa siku ya Jumanne na Jumatano wiki lijalo katika uga wa chuo kikuu cha Kibabii, mwenyekiti wa kamati ya Kimilili David Wanyonyi ameelezea kuwa kaunti ndogo ya Kimilili imenoa makali ya wachezaji hao na anatumai kuwa watautetea ubingwa wao na hivyo kutoa idadi kubwa ya wanafunzi watakaojumuisha kwa timu itakayowakilisha kaunti ya Bungoma kwenye mashindano ya mkoa wa Magharibi.
Kimilili Sub-County, we are all well prepared. We have trained our team. The teachers have made that we have the good talents. They have been selected well and we are ready to participate and also compete favorably in our county championship in Kibabii. My plea to our governor, who is Honorable Ken Lusaka, is that in Kimilili Sub-County, we were used to Amdala Stadium as the host of the sub-county. And up to today, we are in Matili because the stadium is not in good shape. We don't have the toilets, we don't have the water, and the perimeter wall that can give security to our learners. And that has helped us to come to Matili. So I want to urge the county government that we improve that field for us so that we can use it to nurture the talents of our youth in our central place, which is the Amdala Stadium.
Kwa upande wake, mweka hazina wa michezo hizo Steven Bukhalange ametoa wito kwa wazazi wenye tabia za kuwazuia wanao kushiriki michezo kubatilisha msimamo wao na kuwasaidia kukuza talanta, akihoji kuwa watu wengi wameweza kupata mafanikio kwa kutumia talanta zao.
Nataka ku encourage wazazi wale ambao wanakatalia talanta za watoto wao ati wasome. Na kusema kweli, kusoma bila kucheza haikupeleke pahala. Nimeona tajiri wengi hapa Kenya, ukienda Eldoret, wale wamejenga ghorofa kubwa ni wale wanariadha na wale kina Oliech, wale ambao walikuwa wanacheza. Kuna msichana anatoka huko Suna ambaye pia ameenda ng'ambo kwa sababu alikuwa mzuri kwa talanta zake. I'm also a very good example because I was once in Canada going for pole vault and I was emerged the third where I had a bronze, and that one helped me to work hard both in academic. So I want to encourage my parents to encourage these particular learners so that CBC will be uplifted once and for all.
Ni jambo lililoungwa mkono na Katibu Mkuu Amos Juma, huku akiomba serikali kuongezea fedha zaidi zitakazowasaidia kuboresha mashindano hayo.
Hizi hela ambazo tunapewa na shule kadhaa ambazo zinarani michezo kuanzia level ya cluster level, base level hadi zonal level finals hazitoshi. Ombi letu kwa ofisi kuu na taifa kwa ujumla, hizo hela ningelipenda ziongezwe ili tukaweze kuzitumia kukuza talanta, na hata wakati mwingine uchumi wenyewe umekataa. Sisi kama wanakimilili tumechakua vijana, tunaenda Kibabii. Hatuendi tu kushiriki, tunaenda kushindana na kutetea kikombe chetu, si kimoja si viwili. Sisi kawaida tumekuwa mabingwa wa handiboli, mabingwa wa soka, netiboli na kwa ujumla. Wale wa Bungoma kwa ujumla, mjiandae. Kimilili ni champions, tunakuja kutetea kikombe chetu na uongozi wetu.
Nikiripotia runinga ya Tandao nikiwa na ubunge la Kimilili kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Daniel Mulongo.